Unanitolea macho tena? Wewe si una upwipi umekushika kupitiliza, unataka kuonana na Sam? Goli hilo hapo nimekuonyesha. Ingia, mlango huo haujafungwa, unasukuma tu mlango unaingia ndani, unakutana na Sam unayemtaka. Kwa heri. Sasa we bibi, huku ndo kunikutanisha na Sam tulikokubaliana? Haiwezekani. Yaani unilete tu hapa mlangoni na kunitelekeza eti unaniambia niingie ndani. Hilo swala haliwezekani Bi Kachala. Unatakiwa unikabidhi kwa Sam jicho kwa jicho. Umwambie kabisa kwamba hii mbunye imekuja kwa ajili yako Sam. We binti wewe na wigi lako hilo la mtumba kama kichaka cha nyoka. We unanilipa shingapi? Na kuuliza kwa pesa gani unaonilipa mimi kunipa heka heka kiasi hicho? Yaani umalaya ufanye wewe, heka heka unipe mie. Kwa namna gani? Hilo swala haliwezekani. Wewe unataka kuonana na Sam, nimekuonyesha goli la chumba ambacho Sam anapatikana. Kama unaingia ingia, kama hutaki sepa. Lakini Bi Kachala, kumbuka uliniambia mwenyewe kwamba utaniandalia mazingira ambayo mimi nikija tu kunaitafuna.
Kwa hiyo nikushikie mguu?
Sio kunishikia mguu. Yaani Bi Kachala, wewe unatakiwa unikabidhi kwa Sam, uwe umeongea naye kabisa kwamba leo anakuja mgeni kwa ajili yako. Unajua we binti, mimi bado niko kazini. Bado niko kazini, usije ukaniharibia kazi. Bosi akipita pale akikuta sipo, kesi ninayo. Kwa hiyo naomba usinicheleweshe. Nimekuonyesha chumba ambacho Samu yupo humo ndani. Ingia, mlango huu haujafungwa. Kama hutaki ondoka, mimi narudi kazini. Lakini Bi Kachala, swala la kufungua huu mlango na kunikabidhisha kwa Samu ni dogo sana, halitumii muda mrefu. Njoo unikabidhi kwa Samu. Mimi nataka kujua kama Samu kweli wewe umemwambia kwamba kuna mgeni anakuja. Mimi siwezi kuingia tu humu ndani kama hujamwandaa mtu kisaikolojia kwamba anatembelewa leo na mgeni. Dr. Martha, wewe unalitaka hogo hulitaki?
Nalitaka.
La nani?
La Sam.
Sasa Samu ambaye wewe unamtaka yuko humo kwenye hicho chumba. Kwa nini unapenda kunisumbua mimi? Ingia humo ndani, mimi nishamwambia kila kitu kwamba Dr. Martha anakuja leo anakutembelea, andaa hogo kwa ajili yake. Yaani ulivyonitajia hogo tu umenivuruga kisaikolojia. Umenichanganya kabisa Bi Kachala. Tena la Sam, asante sana Bi Kachala. Kama ulishamwambia kwamba kuna mgeni leo anamtembelea, hakuna haja ya kuingia wote. Acha tu mimi niingie. Sawa, ingia tu. Nakutakia kila la heri katika michevyengo.
Sawa.
Nyoko, mate kabisa. Yaani umekula karanga huko mwenyewe, zimekuchafua kihisia ili uje unisumbue mimi Bi Kachala. Sasa mimi mwenyewe huyo kaka namtaka. Tena nakataka vizuri sana hako. Bado nina mipango nako. Halafu wewe unakuja kuniambia eti umemwandaa kisaikolojia. Ngoja kikakulambe.
Bwana mdogo Shemtoi bado ni gumzo hapa gerezani, tena gumzo lililo kubwa sana. Ana trendi kila kona ya gereza. Sasa hii hali sio nzuri, kwa kuwa yeye ana tabia fulani hivi za kimauzauza vini macho, lakini hakuna haja ya kumwogopa yule. Lazima tushikamane askari wote, tuhakikishe tunamdhibiti vipi yule dogo. Kwa hiyo bwana Afande Ngunga, japokuwa tunafanya mchakato wa kukuhamisha hapa kutokana na ufanyaji wako kazi wa kitogwa mlenda, lakini hakikisha hizi siku ambazo utasalia hapa unashirikiana na askari wenzako kuhakikisha huyu bwana mdogo tunamkwida kisawasawa. Sawa? Ni sawa tu mkuu.
Kaza, kaza Ngunga,
Hakikisha unakaza, na sio wewe tu, wote tutakaza kisawasawa, tuhakikishe huyu bwana mdogo anakaa chini. Umeona, nimebadilisha hadi ofisi. Ofisi yangu ya mwanzo dogo kainajisi katika hali isiyokuwa ya kawaida. Amedondosha nya hadi kwenye kiti changu mimi. Hizi ni dharau kubwa. Usijali mkuu, hiyo kazi niachiwe mie. Utaweza wewe lonyalonya? Ulipokonywa hadi gwanda unakumbuka we? Kwanza hiyo gwanda ulipataje? Ni stori ndefu ila wacha nkusimulie. Yule bwana alinitaka nimwimbie singeli. We bwana we, hiki kibarua ndo chafanya mie nalisha familia. Sasa sijui una nia gani? Unataka mie nifukuzwe kazi ili familia yangu ife njaa ama vipi? Nipatie gwanda langu.
Una bahati sana bwana mdogo, umeingiza masuala ya familia. Gwanda lako na kupatia, ila kwa masharti. Inatakiwa uimbe shingeli.
Niimbe singeli? Hata siwezi mie. Labda useme ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo.
Hiyo shiitaki. Chapa shingeli.
Asa singeli mie mdomo wangu wachoka.
Basi shega, gwanda na shepa nalo.
Hapana, usiondoke na chapa. We singeli manyota singeli. Oi mama we. Toba. We DJ we. Ko?
Kunyangishi, hiyo shingeli au takataka? Haya, chukua gwanda lako. Bimlole, Bimlole, mimi hapa siondoki. Siwezi kuondoka, utanikata miguu. Kwa kweli, utanikata miguu kwa sababu najua hakuna sehemu nyingine nitakayoenda kupata tiba la hili tatizo zaidi ya hapa. Na kushauri uondoke. Ondoka, rudi ulikotoka, kwa sababu mimi pia mwenyewe ni adui yako. Tena adui yako mkubwa nyang'au niliyepitiliza. Badala ya kukusaidia, nitakuongezea hali ya weusi. Uonekane hadi kwenye meno mweusi tu ti. Hata mie hapa siondoki. We Bakari Kiboga, una hamu ya kuchapwa kinongo eh? Nikuongezee kinongo? Nisikilize wewe. Toka siku ile niliyotoka nyumbani kwako niliapa buu nabu kwamba wewe Bakari Kiboga utakuwa ni adui yangu wa milele na milele. Wewe ni adui yangu, siwezi kukusaidia. Ondoka. Bimlole, mimi na wewe ni kitu kimoja. Utengano wetu ulikuwa katika sehemu ndogo tu. Kama ni makosa mmeyafanya mie, basi nisamehe bunabu. Nisaidie nitoke katika hii hali, nirudi nyumbani nikamtoe mwanangu Shemtoi gerezani. Pointi hapo ni hiyo ya kwenda kumtoa mwanangu Shemtoi gerezani tu, lakini takataka zako nyingine zinaingilia kwenye masikio, zinatokea kwenye kishundu. Sikuelewi kabisa Bakari Kiboga. Mimi nitakusaidia kwa sababu ya kwenda kumtoa mwanangu gerezani. Sasa ole wako nikusaidie hapa ushindwe kwenda kumtoa yule kijana. Shemtoi lazima atoke gerezani. Mimi siwezi kuiadhibu damu yangu kiasi kile. Zile ni hitilafu tu za kutokujua. We jishaue tu. Haya, nataka kujua ni kitu gani kilichokusibu hadi inafika mahali unakuwa kama furushi la mkaa. Mkewe Zumbe Mwamvua alikuja nyumbani kwangu nimuuzie kuku. Sasa kumbe nyumbani kwao hakumwaga mme wake kwamba anakuja kununua kuku. Ndipo mzee Zumbe alivyokuja nyumbani kwangu akamkuta Mwamvua anatokea ndani kwangu. Hapo ndipo balaa lilipoanzia, akantia kimbora.
We Bakari, unauzia kuku chumbani kwako eh?
Hapana, yule binti mwenyewe alitaka tuzungumzie ndani. Huna lolote, umalaya tu. Kumuuzia kuku mke wa mtu chumbani kwako kuweza? Ngoja tu nikutibu uondoke hapa, unanichefua. Huyu Bakari nyie, huyu Bakari kachapwa kinongo, kachapwa. Kachapwa kinongo, kachapwa. Kachapwa kinongo, kachapwa. Ala, mbona siponi? Utaponaje wakati umevaa kijola cha Msomali?
Hapana.
Acha ubishi wewe, nisikilize mimi. Ukienda kuvua hilo kuluvwenye lako ulovaa, ndipo utakaporudi katika hali yako ya kawaida. Sam, mbona unanishangaa baby? Kwani Bi Kachala hajakuelekeza kwamba leo kuna mbunye itakutembelea?
Hayawani mkubwa wewe, umefata nini hapa?
Sasa mimi nifate nini kingine zaidi ya hogo?
Oya, ujue usinichefue wala usinivuruge. Naomba utoke nje.
Nitoke nje? Nitoke nje kivipi? Sam, unajua haya mazingira yote nimeyatengeneza mimi kwa ajili ya penzi langu kwako. Hivi ushawahi kuona wapi mfungwa anaishi na uchebe na nywele hanyoi kipara? Ushawahi kuona wapi mfungwa anaishi kwenye chumba cha thamani kama hiki? Haya mazingira nimeyatengeneza mimi kwa ajili yako na kutaka Sam. Kakakakakakaui.